Again, God has been so gracious and so good to us. Tuna sababu yote ya kumwambia Bwana ni asanti, ni kwa sababu ya wema wake na fadhili zake ambazo ametutwalia mchana wa leo. Amekuwa so gracious and so good to us. Tuna sababu yote ya kumwambia ni asante. We have all the reason to tell him thank you, for he has been so good and so gracious to us. Kila kuchao fadhili zake amezifanya kuwa dhahiri kwetu. Nataka tuombe ili tusikie neno. Dear Lord, in the mighty name of Jesus, again this afternoon we feel indebted for the grace and mercies that you have bestowed upon us. Regardless of our failures and our weaknesses and our shortcomings, you have been so good and so gracious to us. May you receive all the glory and honor. Your word give us a thought, give us an idea, give us the picture by asking what a manner of love is this that you broadcasted to all, regardless of our races, regardless of our tribes, regardless of our skin color, regardless of our shortcomings and failures. You broadcasted that love to all, that today we are your children. Not only that, the ultimate goal is for us one day to be found in your presence, people of different tribes and language and tongues and nations, one people under one God, who is Savior of all. We give you the praise and we give you the glory. What manner of love that you lavished on us, that you broadcasted on us, that today we are called your children. May you receive all the glory. May you receive all the honor. This afternoon, as I speak your word, I ask you to bless your people and keep them. We give you the praise and we give you the glory, for this is our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Nataka tuende John chapter 14. Our key verse today is verse 16. Yohane 14 mstari wake wa 15 na 16. Bible inasema ya kwamba if you love me, you will obey what I command. Then verse 16 nasema ya kwamba and I will ask the Father and he will give you another helper, another counselor, to be with you forever, to be with you forever. Our subject kwa muda imekuwa the Holy Spirit, another helper. Na jana tulitanguliza kwa kuuliza hili swali that we asked, who is this person, the person of the Holy Spirit, whom Christ promised to set to earth in his place? Ni nani huyu ambao ufalme wa mbingu uliketi chini ukaona Yesu atakapoondoka basi tutamtuma huyu akiwa atatuwakilisha? Who is this person that the kingdom of God uses to transform human nature? That today we are children of God. Watu ambao tulikuwa tumekataliwa, watu ambao tulikuwa mbali, watu ambao hatukuwa tunampenda Mungu. We spoke ill of him. But regardless of that background, today we are children of God. Who is this person? This power ambayo anatumika to transform human nature. Who is this person? When he is in our lives, he gives us supernatural power to face any crisis. Do you know him?
as a person ambaye anaweza kukusaidia katika hali tatanishi lolote katika life. And how can we know and live kupitia huyu Roho Mtakatifu day in day out? Tukasema ya kwamba when it comes to believers, the subject of Trinity, they accept it. The subject of Trinity, people know about the fact about the doctrine of Trinity, God the Father, Son, and the Holy Spirit. Lakini inapofika kwa kuambiwa you explain the person of the Holy Spirit, that is where many people are at loss, where he is misinterpreted, where he is misused, and where he is misunderstood. But again, tunapozungumzia kuhusu the person of the Holy Spirit, when he is well understood, you can rest assured that you will become victor katika ulimwengu huu wakati utamuelewa. Kwa nini? Kwa nini? God saw it fit in his dispensation kutembea na watu na kuwazungumzia. Ilipofika majira ya Yesu Kristo, akakaa na wanafunzi na hakuna siku ambao aliwaacha. Lakini hatimaye Biblia inasema ya kwamba ikafika muda na mida ya yeye kuondoka. Na Biblia inasema ya kwamba where we have read that I will ask the Father and he will give you another helper. That is John 14 and verse 16. That he may be with you forever. That word another comes from two Greek words. The first is allos, the other is heteros. Lakini tunapozungumzia kuhusu hii another ambayo Yesu alikuwa anazungumzia, it is a Greek word allos, where we get our English word parallel. In fact, that word allos, it speaks about another of the same kind, another of the same sort. So when Jesus said, nitakapoondoka, I will ask the Father and he will give you another helper. Alikuwa anatuambia na kuambia disciples na ni sisi ambao tumemwamini, ambaye anakuja, he is another of the same sort. He is another like me. In fact, some theologian calls him the other Jesus. Calls him the other Jesus. Meaning, ikiwa katika ulimwengu huu, there is one day tutakiri na kutangaza ya kwamba tulikuwako na Baba katika ulimwengu, tunaketi na yeye na kuongea. Ikiwa kuna siku tunafaa kusimama kwa ujasiri na tuseme ya kwamba huwa tunatembea na Yesu kila kuchao, ni katika hii dispensation ya Roho Mtakatifu. Why? Alisema nitakapoondoka nitawatumia another. That word another from a Greek word is allos, that mean another of the same sort. Tunapozungumzia kuhusu the second meaning heteros, haizungumziangi kuhusu another of the same sort. Huwa inazungumzia like the scenario where the Bible says wakati Yusufu alikufa kukakuja another fellow ambaye hakuwa anajua kile ambacho Yusufu alikuwa amefanya, na hivyo akaendelea kuwafinyiria. Simply, heteros speaks of another of different kind, mtu mwingine ambaye anakuja asiye na mawazo. Again, Paul speaking alisema ya kwamba kutatokea watu wengine ambao watazungumza another gospel, that is heteros. Lakini akawaambia ya kwamba always remember there is that one another allos gospel of the same kind, of the same sort. His name is the person of the Holy Spirit. Simply, ladies and gentlemen, Bible inapozungumzia kuhusu I will ask the Father and he'll give you another helper, kila mara ya kupasa kujua He is the other Jesus. The other Jesus. Oh. Do you know if kuna watu ambao tunaweza sema pase walikuwa privileged are the 12 disciples. Anytime walikuwa wanahitaji chochote, Yesu alikuwa pale covering them, sequestering them. He was there for them. He was there for them. In fact, wakati Yesu alizaliwa, he was God with us. He is God with us. Kwa nini sasa hii inakuja? Alikuwa pamoja na wao. He was Emmanuel, God with them. Then they experienced the nearness of God. Anytime walikuwa wanahitaji ya miracle, Jesus was there to perform that miracle. Lakini Bible inasema ya kwamba ikafika mahali sasa anataka kuondoka awache, na mioyo yao ikawa iko na huzuni. Lakini akawaambia, mbona mnafadhaika? Kwa sababu gani? Nitakapoondoka, it is for your good, because I will ask the Father and he will give you another, the other Jesus will come. Simply, the Jesus or the Holy Spirit in this case, who will be in you and with you forever. Let me show you something. Ingalikuwa Yesu alikuwa with them and in them, Judas hangembetray Yesu. Angembetray wapi? Mtu ako ndani yako unawezaje mbetray? If Jesus was with and in them, Peter hangemdeny. Lakini disconnection ilikuja wapi? Wakati waliona Yesu physically ndio yule ako kwa msalaba. Na sasa Peter akaona, oh, physically umeondoka, sisi tumebaki lonely and alone. Naye shetani akamkaribia, time ya kumdeny ikafika. Kwa sababu Jesus was with them, he was God Emmanuel, God with us. But now he is saying, nitakapoondoka, it's for your advantage. Why? He will be with you and in you. He will be with you and in you. Atakuwa nanyi na atakuwa ndani yenu. Ndio maana unapata the disciples wangefika to the point to be killed and to be persecuted, lakini hawangemkana kwa sababu alikuwa ndani yao, testifying. Na leo hii, that's what brings distinction. When the Holy Spirit is in you and with you, kila mara unajipataga kuna baadhi ya mambo hauwezi kayafanya, kwa sababu kila mara ako ndani ya moyo wako whispering, na unajua ako pale anakuona chochote ambacho unakifanya, chochote ambacho unakifanya. Why? Another of the same kind. His name is the Holy Spirit. Another of the same kind. Why another of the same kind? Yesu siku moja wakiwa katika meza ya Pasaka anasema ya kwamba one of you will betray you, me, atanikana. Biblia inasema ya kwamba ambaye tutachovya pamoja katika sahani hii ya Pasaka. Na wote wakajiondoa, ni mimi Yesu? Ama ni mimi kweli? Ni mimi Yesu? Ni mimi? Ni mimi kweli? Lakini Yesu kwa sababu japo alikuwa with them, alikuwa anaona kesho na kesho kutwa yao, alikuwa anafahamu mwenye atamkana. But now the Bible says, nitakapoondoka, you can rest assured another Jesus is coming. The other Jesus, his name is the Holy Spirit, will be with you and in you. And now the question that I'm submitting to you believers, is he in you? Je, ako ndani yako? He is another helper of the same kind. What Jesus did, what the Father did, He can do it today for you. Why? In Jesus Christ, huwa tunasema ya kwamba he was God with us. Today in the Pentecost, it is God in us. Now, before niendelee, mahali ambako niliachia jana, tulisema ya kwamba for he is a person, these are some of the attributes and characteristics that proves he is a person. Tukasema ya kwamba the Holy Spirit speaks, huwa anaongea. Na hiyo niliongea kwa undani, sitaki kurudi hapo. Leo nataka kwenda kwa ya pili ambako tunasema ya kwamba the Holy Spirit intercedes for us. The Holy Spirit intercedes. According to Romans 8 and verses 26, let's go there. Romans 8 and verses 26. Romans 8 and verses 26. Inasema, in the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us with groans that word cannot express. But the Spirit himself, why? He is a person. Himself intercede for us with groans words cannot express. That word to intercede, other versions uses, he made petitions. Na huwa tunasema ya kwamba the word petition, it comes from legal front. It's a legal term, petition. In fact, petitions, an example, it is where a person is sent to the king on behalf of someone. Petition to a king on behalf of someone, asking for something with urgency and intensity. Tunapozungumzia kuhusu the Holy Spirit is a person, he intercedes for us. He intercedes for us. Why? The Father understands the Spirit's intercession. The Father understands the Holy Spirit intercession. Baba anaelewa Roho Mtakatifu anapofanya maombezi. Again, si nimekuja kurealize in our days, watu wengi sana they argue when it comes matters Holy Spirit in believers. Na nikawaambia kuna siku ataielewa wala kutuelewa, maana hayumo ndani yao. Now tunapozungumzia kuhusu the Holy Spirit as a person, huwa tunasema ya kwamba he intercedes for us. It is to make petition on behalf of someone else with urgency and what we call intensity. Why? Because the Father understands the Spirit intercession. Why Holy Spirit interceding for us? Why? Now, in the book of Matthew 10 and verses 20, Matthew 10 and verses 20, Bible inasema ya kwamba Matthew 10 and verses 20 inasema, for it will not be you speaking, but the Spirit of your Father speaking through you. Let's get the context. Be on your guard against men. They will hand you over to the local councils and flog you in their synagogues. On my account, You will be brought before governors and kings as witnesses to them and to Gentiles. But when they arrest you, do not worry about what to say or how to say it. Do not worry about what to say or how to say about it. Msijali venye mtaongea na venye mtaongea kuhusu hilo jambo, if that is the right paraphrasing. Bible inasema ya kwamba for it will not be you speaking, but the Spirit of your Father speaking through you. Kwa sababu mtakapokuwa arrested, mshikwe, mpeleke mbele ya councils to be flogged and to be asked questions to your governors and Gentiles. Msijali kwa sababu kile ambacho mtaongea si nyinyi mtaongea, but it is the Spirit of your Father. It is the Spirit of your Father. Do you know hakuna kitu kingumu kama kujitetea? Na wakati hasa unatetea ukweli. Yeah. Why is it so hard kutetea ukweli? Maana ambao wanakustaki, they are trying with their last drop of blood to distort na kuweka maneno mengine ndani yako ili wadhahirishe kile ambacho unaongea wakiseme ni uongo, for it to be proved. And people go to length kuongea uongo, to sound truth, to score a goal. But now the Bible says Jesus told them in advance, naondoka, lakini ile siku nitakapoondoka jueni, you will be arrested. Watu wataongea mabaya kuwahusu, watu watawainukia, lakini mtakapopelekwa kujitetea ni kama kusimama mahakamani. Biblia inasema ya kwamba msijali kile ambacho mtaongea kuhusu hilo jambo. Why? The Spirit of your Father ambaye atakuwa ndani yenu atawatetea. Simply, utasimama mbele ya mahakama, hauna wakili physically, lakini unaye wakili ambaye anaitwa Roho Mtakatifu, another helper, the advocate. He will intercede for you. Another helper. Even today, many of the times we don't know to go about many things. In fact, ikiwa kuna watu wanakuanga very limited, ni sisi, when it comes to asking before the Father. Yeah. Na Yesu tuna ufalme wa mbinguni ulijua. Hawa watu inapofika kwa kuomba na kufanya maombezi yao mbele yangu, oh, wanakuanga na udhaifu mwingi sana. Hata kujiongea hunanga uwezo wa kuomba, maana hata wakati mwingine tunaendanga kuomba unashindwa, am I praying the will of God? Is this the will of God? Unaweza omba for 2-3 hours kisha hatimaye ujiulize na nini ni hasa nilikuwa naomba? But now the Bible says, if you understand the Holy Spirit as a person who intercedes for you, the Bible says he will intercede for you with groans, the word that cannot be expressed, with groans that words cannot express. Atawafanyia maombezi kwa maneno ambayo hauwezi kaifahamu. Kwa sababu gani? The Spirit understand the Father, and the intercessions of the Holy Spirit zinafikanga mbinguni haraka. Why? He is the one who brings the matter with intensity and urgency before the Father. We need, ladies and gentlemen, to go back to the drawing board and to understand him, the person of the Holy Spirit, his work, how he intercedes for us. Why? Atakapokufanyia maombezi, you can rest assured, hakuna kesi huyo wakili ashawahi shindwa. That's the good news. That's the good news. A good example is Peter and John before Sanhedrin.
Niliwaambia Sanhedrin consists of 70 men. The council. Walikuwa wanasimamia the legal matter, walikuwa wanasimamia the religion, na walikuwa wanasimamia ya tatu ni gani? Yalikuwa mambo matatu: religious, legal and political authority. When it comes to Sanhedrin, ungesikia kwamba umeitwa mbele ya Sanhedrin, those men, those councils that ilikuwa kuna Sadducees, the Pharisees. In fact, mwenye alikuwa anaiongoza ni the high priest. Like in the case of Peter and John before Sanhedrin in the book of Acts 4:8 and verses 13. It was the highest Jewish council and court. It was the supreme court of the day. It consists the elder, the priest, and the high priest. Ni kama saa hii uambiwe ya kwamba leo unaenda the Supreme Court mbele ya 7 judge bench. Uniambie ni nini sasa wewe utaongea kuconvict them kile ambacho unasema ni ukweli. Ni ile kesi unasikianga it is a done case hata kabla hujasimama kujitetea. That is why watu huenda pale na sina wakili moja. Wanafanyanga thorough study. Tunaenda kupeleka hii kesi. Tuguthiora nginya ndagika ya kanana. So now Peter and John, Bible inasema ya kwamba wakaitwa mbele ya Sanhedrin, the 70 men, the council who stood for religious, legal and political authority. Why political authority? Maana ndio walikuwa wanatawala na government ya Roman. That is number one. Number two, when it comes to legal, ndio ambao walikuwa wanatimiza na kufuatiliza sheria. Number tatu, religious. Inapofika kwa church hakuna kitu ungewaambia, kwa sababu the Pharisees and the scribes ndio walikuwa wana interpret the law. Simply, ungepelekwa mbele yao for matters religion, wangekuweka chini. Politically, Roman ilikuwa inawaback. Legally, haukuwa na choice. But now the Bible says, msijali mtakapopelekwa mbele ya Sanhedrin, because you understand him, the person of the Holy Spirit. Kile ambacho mtaongea hiyo siku msijali. Why? He will intercede for you. Not only interceding for you, ataweka maneno ndani yenu, na mtakapoongea mtatokea mkiwa zaidi ya washindi. That is why we need to understand him, the person of the Holy Spirit. And finally for today, in fact, at some point, Biblia inasema ya kwamba that Peter, though an educated fisherman, Biblia inasema ya kwamba spoke with boldness and wisdom. In fact, one cluster of wisdom on its display, it is where he told the Sanhedrin, the stone you builder rejected, which has become the capstone. Ilikuwa katika sheria zao wanaisoma, lakini hawakuwa wanaifahamu. Peter saa hii wameshikwa na Sanhedrin. Anawaambia sababu yenye mmenishika ni kwa sababu ya kuzungumzia jiwe la pembeni ambalo mlikataa, ndilo limekuwa jiwe lile kuu, the capstone. Oh Jesus. Walikuwa wanafahamu kuhusu the building, lakini hawakuwa wanamjua Kristo Yesu as the capstone. And now Peter stood before them. Anawaambia kwamba, oh you people, Sanhedrin, listen to this. The stone you builder rejected, which has become the capstone. Hiyo ndio natetea. Ndio wakaconclude na kusema ya kwamba they take note that these men had been with Jesus. They took note that these men, though uneducated, mere fishermen, they had been with Jesus. Ladies and gentlemen, today, as you speak, as you utter words, can people notice that you have been with Jesus? Unapoongea, unapotoa kauli, unapoachilia maneno, je, watu wanaweza tofautisha ulikuwa na Yesu? Lakini Biblia inasema ya kwamba though uneducated fishermen, they spoke with boldness and wisdom. That is only possible when the Holy Spirit is in you. Why? Before the Holy Spirit was in Peter, alibabaishwa na msichana, a maid, Akatoka mbio. Sikuwa na yeye, wow, dudigithia, simjui. But now before the Sanhedrin, because there is a promise of a helper, another Jesus, in them and with them. Akasema kuambia, hey, nyinyi wazee, kumbukeni hii. The stone you builder rejected now has become the capstone. Biblia inasema they took note that these men had been with Jesus. They took note. The Supreme Court of the day took note that Peter, this boldness and courage, they have been with. These men had been with Jesus. Sasa niwaulize hivi with all humility. Wakiwashika walikuwa wanashika akina nani? Cause hawawezi sema, oh, tumekuja kurealize hawa watu walikuwa wako na Yesu. Meaning walipokuwa wanawashika, they thought they were mere men ambao wanaleta mshikili hapa na pale. Lakini walipowasikiza, they realized, oh, though fishermen, uneducated, these men had been with Jesus. They took note. Hawa ni wale wazee walikuwa na Yesu. Why? Him, the person of the Holy Spirit, who is, he is in us. The Bible says he is our intercessor. He intercedes for us. We shall continue from there tomorrow. Do you know him, the Holy Spirit, to intercede for us? Many are the times tunaendanga mbele za Bwana, hatujui maneno ya kumwambia, hatujui tuombee nini. But when he, the Holy Spirit, is well understood, unajiachilia kwake, unamwambia niko hapa, nifanyie maombezi. Why? The intercessions of the Holy Spirit reach the Father, because the Father understands the intercession of the Holy Spirit in the name of Jesus. We come here to give you the praise and to give you the glory. Thank you because of taking the charge. Thank you because of being together with us. Receive all the glory, receive all the honor. Who is likened to you this afternoon? Wewe ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. May this voice and this word reach many and change them in the name of Jesus. Encourage those who are down. Holy Spirit, take the charge. Ni wewe ulisema ya kwamba utakapokuja you shall convict men about their sin and the judgment. I want to thank you because today mimi ni kazi yako. Ulinihamasisha wakati nilikuwa gizani, ukanitoa kule, ukanileta katika mwanga. Holy Spirit, continue reigning and ruling over this land by your works and by your doings in the name of Jesus. Reach many of different caliber and status, of different language, oh God, and tongues, of different nations in the name of Jesus. And the one God who created the heavens and the earth. Holy Spirit, laying in this land in the name of Jesus, laying by your power, laying by your wisdom, laying, laying, laying. Have your way. Take the stage in the name of Jesus. Tunalitukuza jina lako na kukuabudu kwa kuwa hakuna kama wewe mchana wa leo. Pokea sifa na upokee utukufu. Bariki watu wako na uwatende mema kwa jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi, tunaomba na hata kuamini. Again, everlasting Lord, thank you because of our offerings as we give to you. May you bless the offer and the offering. For this is our prayer in Jesus' mighty name. Let's meet tomorrow. Thank you and thank you. God bless you.